Ile 5 April ya mwaka 2024 imesalia siku moja kufikia. Leo ni 4 April ya mwaka 2024. 29 March ilikuwa ni mechi ya kwanza robo finali, Simba Sports akiwa na Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini marejeano ni hapo kesho tarehe 5 kama nilivyokujuza hapo awali. Simba katika ardhi ya Mafalao wanahitaji kuandika historia ambayo wanaikumbuka zaidi 2003 dhidi ya Zamalek. Nipo na Shabani na tawi lake ni Mpira Pesa akiwa kama mwenyekiti wao. Wamejiandaa vipi? Mechi ni saa 5 majira ya usiku. Mnyama anatazamiwa wapi? Ni hapa hapa tawini au kila mmoja awe amehakikisha kwamba ile iftari yake amekula ameshiba, litakalowakuta basi wasije wakashindwa kula daku. Shabani, hali gani?
Hali mzuri, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulimaliza mechi iliyopita salama na mechi yetu tarehe 5 tumejipanga vizuri kama tawi, kwa sababu maandalizi yalianza toka mechi iliyopita. Kwa hiyo hii ya tarehe 5 tunaenda kujazia pale ambapo tulikosea mechi iliyopita.
Kwa hii mnafanya kujazia tu.
Hii tunaenda kujazia kwa sababu mechi iliyopita maandalizi yetu yalikuwa mazuri, lakini unapomwomba Mungu kuna mambo mawili, akubali au akatae. Mechi ile tulifanya vizuri kwa asilimia kubwa, kwa mtu wa mpira anajua mpira, lakini matokeo ya mpira mara nyingi yanakuwa unapopata goli. Kwa sababu hatukupata goli ndio maana watu wamebeza uwezo wetu wa kimchezo. Lakini ukiangalia kitekniko ya kimpira, Simba walifanya kila kitu ambacho kinachohitajika kwenye mpira kufanyika. Tulitengeneza nafasi nyingi, Simba tuliprocess mpira vizuri, Simba tulifanya vizuri katika idara zetu zote, ila kosa moja ambayo tulifanya na ndio tuliadhibiwa. Lakini National walifanya makosa mengi, wachezaji wetu Mwenyezi Mungu bahati haikuwa wetu tukakosa, lakini tunajua tulijipanga kwa ubora zaidi. Sasa tumeongeza ubora maradufu ya ile tulijipanga hapa ili tuweze kupata matokeo Misri.
Ili mchezaji afanye vizuri lazima psychologically na physical fitness yake iwe vizuri. Kuna haya yanayoendelea mitandaoni na kelele za mashabiki wa Simba Sports, pengine labda wanaweza wakasahau kama wana mchezo mkubwa kuhusiana na mashabiki kulipiwa nauli kwenda kuzisapoti timu zao. Kwenye hili brother Shabani, mnadhani mlikuwa mnahitaji nafasi ya kuzungumzia au kufocus zaidi na mchezo wenu?
Mimi nadhani haya yanayoendelea mtandaoni hayawahusu wachezaji.
Lakini
Haya yanawahusu washabiki kuhusu kwenda uwanjani. Laiti kama ingekuwa Simba wamekwama kama walivyokwama biashara kwenda kucheza mechi, wakasema hawana pesa ya kusafiri, basi wachezaji ingewaathiri. Ingeonekana kwamba timu fulani imepewa usafiri, lakini timu ya Simba wachezaji wake wameshindwa kusafiri kwa sababu hawana usafiri, wachezaji wetu wangeathirika. Lakini ili wachezaji wetu haliwagusi hata theluthi, kwa sababu wao haliwahusu. Wao kama wachezaji wametimiziwa matakwa yao wanayohitaji yote. Nadhani wamepewa kila kitu, wamelala kempo mzuri kuanzia hapa, wamesafiri katika usafiri uliokuwa bora, wamefika siku sahihi, wamefika Misri nayo vile vile wamefika sehemu sahihi ambao wanahitaji kukufikia. Na mpaka sasa hivi wachezaji wetu wako katika hali salama na sehemu nzuri, kwa sababu nimeona jana wamefanya mazoezi katika uwanja ambao walopangiwa mazoezi, na leo nadhani watafanya mazoezi usiku katika uwanja ambao tutacheza mechi. Kwa hiyo hili haliwezi kuwaathiri wachezaji wetu. Na hata kusema Simba sio kama wote tunasema, nasikia maneno watu wanasema, baada ya kuzungumzia mechi wanazungumzia mambo mengine. Simba tuko wengi sana bro, tuko wengi mno. Kwa hiyo hatuwezi wote tukawa tunazungumzia swala la Simba tumenyimwa usafiri na serikali. Hapana, wengi tuliokuwa wengi tuko tuone kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3. Hiyo ndio target yetu. Target yetu ni nusu finali. Kwa hiyo wachache wanazungumzia mambo ya serikali wamewapa watu fulani usafiri, Simba hawajapewa. Lakini sisi tunachoangalia target yetu kuhakikisha tunamtoa Mwarabu kwenye mashindano, na ndio target yetu kubwa. Kwa hiyo hili swala la serikali kuwapa watu fulani sisi hatulishangai, kwa sababu sio leo washafanywa sana. Kwa hiyo sisi kama Simba wenyewe tunajimudu. Na ndio maana umeona mashabiki wa klabu ya Simba wenye uwezo wao wametoa gharama si chini ya milioni 3 na pointi kwenda Misri kwenda kusapoti timu yao, na wamesafiri na timu yao. Na niwahakikishie wana Simba walioenda ni makamanda na viongozi wetu wako sawa sawa na wachezaji wetu wako sawa sawa. Hili swala la serikali nani kampa usafiri, ili kwanza tunaliweka pending mpaka tutakapomaliza mechi yetu, ndio tutakuja kulitolea tamko wana Simba wote kama alivyosema msemaji wetu.
bana, kuna tamko kumbe litafuata baada ya mechi.
Lazima tuseme kwa sababu na sisi ni katika jamii ya Watanzania, na sisi unapozungumzia nchi, sisi na ndio wenye nchi ya Tanzania, na sisi ndio tunaleta heshima ya Tanzania. Lakini kuna vitu havifai sana kuvisema. Kwa kusema kweli, serikali wanatukosea sana Simba. Katika klabu ambayo ya hapa Tanzania ilikuwa inavaa udhamini wa kutangaza nchi ni Simba, lakini Simba wakaona serikali hawapi kipaumbele klabu ya Simba. Ndio maana umeona kwenye tangazo letu la udhamini katika miaka ya nyuma miwili mitatu tulikuwa tunavaa Visit Tanzania. Simba inapocheza mashindano ya kimataifa yote walikuwa na Visit Tanzania, lakini sasa hivi wametoa kwa sababu inaonekana kwamba sisi sio mtoto wa Tanzania. Lakini hili sio wakati wake wa kuzungumza. Kuna mengi ya kusema, lakini tutasema tutakapomaliza mechi yetu dhidi ya National. Target yetu iko kwenye mechi ya National Ahly, na niwahakikishie wana Simba wasiwe na hofu. Hata hili limetokea ili watotoe kwenye mchezo, sababu inaonekana kuna kama mipango imetengenezwa ya kututoa kwenye mchezo, ionekane tunajadili safari kuliko kitu kingine chochote. Ila sisi tulishazoea hivyo vitu. Hatujatoka kwenye mchezo, viongozi wa matawi wako sawa sawa, viongozi wa klabu ya Simba wako sawa sawa, wachezaji wetu ikiongozwa na mwalimu wetu benchi wako sawa sawa, na kila mwana Simba mwenye uchungu la klabu yake yuko sawa sawa. Kwa hiyo kama wao walitegemea kwamba watalifanya hili ili watuondoe kwenye mchezo, basi sisi hatujatoka kwenye mchezo, tuko sawa sawa na tunaenda kumtoa Mwarabu National Ahly siku ya kesho, mechi kuanzia saa 5, na Mpira Pesa tutaangalia mechi tukiwa tawini kwetu.
Hapa hapa
Hapa pa Mpira Pesa kideo ile pale, hamna shida. Si waga mechi tunaangalia hapa saa 5, tunaanza kukaa kuanzia mechi ya saa 3.
saa 5 usiku.
Kwa hiyo tukimaliza kufuturu, inshallah tunafanya dua, tunakaa kwenye TV, tunaangalia mechi ya saa 3, tukimaliza saa 3 ikiisha, mtu kashatolewa, tunaangalia mechi yetu ya saa 5, mechi dume, mechi ya wakubwa, mechi ya watu ambao wenye mpira wao katika bara la Afrika, Simba Sports Club na National Ahly. Tukimaliza trailer ya Yondo Sister saa 3 ndo tunaangalia move ya Starring Arnold Schwarzenegger ambaye ni Simba na National Ahly.
Kwa hiyo kwenye hiyo trailer unaizungumzia Shabani, tayari yeye atakuwa ishaondoshwa hiyo muda ambao unaanza mchezo.
Ujue wale wazoefu wa mambo ya zamani ya movie kabla ya mavideo hayajakuwa mengi. Kwenye mabanda umiza kulikuwa kuna matrela Bongomani, Yondo Sister, Aurlus Mabele na ndo mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Unapozungumzia mpira wa Afrika lazima umtaje National Ahly. Unapomzungumzia mpira wa Afrika lazima umtaje mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo tukimaliza Yondo Sister na Aurlus Mabele ndo tunaenda kumwangalia Sterling Arnold Schwarzenegger na Sylvester Stallone Lambo. Hiyo ndo movie yenyewe hiyo. Hiyo ndo watu wameilipia nauli. Kwa hiyo tukimaliza hiyo saa 5, muda wa kiume saa 5.
Saa 5 usiku hiyo sasa.
Watoto wadogo washalala, washakufa, wanalizanalizana, wanafuta kamasi kwa ngumi, sina ndo tunaenda kumnyoa National Ahly.
Hivi ni rahisi yeye kumnyoa Ahly pale uwanjani kwake?
Tushafanya hilo, hatuna wasiwasi. Hata kama sio National, lakini National tushacheza naye Misri, hajapata matokeo hata kama alifuzu kwa sababu ya kanuni. Lakini tushamtoa bingwa wa Misri akiwa bingwa wa Afrika, Zamalek. Kwa hiyo mpira wa Misri tunaujua vizuri. Ndio maana wana Simba wanapozungumziwa Misri wanakuwa hawana hofu, kwa sababu wanajua Misri kitu gani wanaenda kufanya. Na wao wa Misri wanajua kabisa wanapopangwa na mnyama, hata matokeo ya juzi nadhani siri za watu tu, lakini National Ahly wamejua kwamba juzi shughuli wameipata, hata kama walipata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Rais wa Young Africans anasema klabu pekee yenye mafanikio zaidi ni Young Africans na ina rekodi ya kutoa makombe mengi, na pengine msimu huu Mwenyezi Mungu akiwajalia wanaweza wakaondoka nalo, hii ukiachilia mbali pia fainali ya kombe ya shirikisho waliofikia msimu jana. Kwenye hicho unachokizungumza na hiki anachokizungumza, uone kwamba wao wana nafasi zaidi ya kupita hatua ya nusu fainali. Ukinukuu sentensi yake anasema ndo klabu yenye mafanikio zaidi.
Mimi naweza nikasema yeye lazima sasa hivi, kwa sababu ushasema rais wa klabu ya Yanga. Ila mimi sio rais wa klabu ya Yanga, mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, na mimi mpenda mpira wa Afrika Mashariki na Kati, na Afrika nzima wanajua kwamba watu wa Simba sisi ni watu wa mpira. Zungumza vitu vilivyokuwa sahihi. Yeye anasema mwana mafanikio. Kama yeye ni mwana mafanikio na klabu yake ya Yanga, Yanga iko nafasi ya ngapi kwenye renki ya CAF? Iko nafasi ya 12. Hauwezi kuwa bora kuwa uko nafasi ya 12. Hauwezi kuwa bora. Tena walikuwa nafasi ya 20 na ndo sasa hivi kidogo baada ya kufika ile fainali ya kombe lile la watu walioshindwa, ndo kidogo naona wamesogea. Sasa hivi walikuwa na 16, sasa hivi 12. Tuwapongeze kwa sababu ndo mara ya kwanza Baada ya miaka 20 na kufika hatua ya hii robo finali. Sawa. Kwa hiyo yeye lazima aseme, kwa sababu yeye ndo rais wa hiyo klabu. Na kuhusu mafanikio katika Afrika Mashariki na Kati katika vilabu, huwezi kumtoa Simba. Yaani hata wafanye nini bado sana. Yaani labda wajipange mno, ila kwa sasa hivi huwezi kumtoa Simba. Wanachofanya wao wanataka kulazimisha wao wawe juu zaidi ya Simba, lakini bado wafanye kazi, kwa sababu Simba mpaka tumefika hatua hii tumefanya kazi kubwa mno mpaka tumefika hatua hii. Kwa hiyo wao wanataka kulazimisha vitu ambavyo havipo. Kwa mfano leo unaposema Yanga ni bora, sisi ndo tumebeba ukanda huu na sisi ndo tumebeba hii timu 4 Tanzania. Pointi zetu nyingi ndo zimefanya mpaka Tanzania tumeshirikisha timu 4. Zamani tulikuwa tunakaa vijiweni tunaambizana kwamba Waarabu wanapendelewa wanapeleka pointi 4, tulikuwa wanapeleka timu 4, tulikuwa tujui kama kunatakiwa kuna pointi uzifike na ndio upeleke timu 4. Simba tumepambana kiume mpaka tumefanyikisha kupeleka timu 4 kwa pointi zetu nyingi. Wao walikuwa na pointi 5, yani wana 5.0. Simba tulikuwa tuna pointi nyingi na tumezimasisha mpaka tumepeleka pointi 4. Sasa leo lazima wawe jeuri, kwa sababu ukifika mjini ukishapata 200 unaona wale wa mjini wote maboya. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ndo wameingia mjini kwa sababu ndo wanaanza kujulikana. Ila Simba tunajulikana kitambo sana katika mashindano ya kimataifa. Kabla hajacheza fainali, sisi tulicheza fainali ya kombe walocheza wao fainali. Na sisi mashindano ya klabu bingwa tushacheza nusu. Hata kama wengine walikuwa hawajazaliwa. Lakini ukichukua historia kama alochukua Engineer Hersi, Simba tuko juu zaidi yao sana. Hata ili kombe la Kajambanani huko zamani watu wakati wanavaa vipensi, wao bado wanapiga mahesabu, watu wanavaa vipensi pekupeku. Ukipiga mahesabu ya timu iliyochukua makombe mengi katika nchi hii, inaweza ikawa Simba, kwa sababu hata ubingwa Afrika Mashariki na Kati Simba tunambeba mara nyingi kuliko wao Yanga.
Sasa unadhani ni kwa nini wanayasahau yale makubwa ambayo Simba Sports ameyafanya hususan kwenye kuingiza timu nne kwenye michuano shirikisho pamoja na klabu bingwa?
Hawasahau, lakini wanataka kujipa ukubwa. Yaani sio kama wanasahau, wanataka kulazimisha kuwa wao wakubwa. Ujue kuna kitu kimoja, sisi maskini Mungu katunyima kuna baadhi ya vitu, mimi nahisi, kwa sababu leo unapozungumzia timu yenye mafanikio katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lazima umtaje Simba. Huwezi kumtaja mtu mwingine zaidi ya Simba. Unaposema kwamba wao ndo wakubwa zaidi yetu sisi, unakosea, kwa sababu mafanikio yetu sisi ni makubwa zaidi yao. Na sio sisi Simba na ndo tumejipa hiko kitu. Ila CAF wenyewe ndo wanatoa ile linki ya kwamba Simba wamefanya kitu 1 2 3 4 5. Kwa hiyo wao wanataka kulazimisha ule ukubwa tuliokuwa nao sisi, ila tuwaambie wao bado wadogo, wajitahidi, watafika pale tunapofikia. Ndio maana hata mtu akipata pesa ya ulisi, nyumba ya ulisi imeuzwa, akili yake anajua anaweza kanunua gorofa Kariakoo, ndo Yanga. Yaani mtu kabisa kapata pesa ya ulisi, wameuza nyumba, kapewa milioni 200 au 100. Basi anajua yeye hata magorofa Kariakoo atanunua, magorofa Posta atanunua. Ana matajiri wote atawaona wala wote, kwa sababu ya upeo wake na mawazo yake ya kifikra ni madogo. Na ndo kama Yanga wana mawazo ya kama watu wanaolisi nyumba, wanaopewa pesa za kulisi, wanajua kwamba wanaweza kununua hata magorofa Kariakoo. Umeona? Kwa hiyo na ndo Yanga hivyo hivyo wanajipa ukubwa, wakati Yanga wadogo kwa klabu ya Simba. Huo ndio ukweli. Yanga wakubwa katika kuzaliwa, lakini kuna mafanikio Simba sisi tuna mafanikio. Na ndio maana hata CAF kwenye rekodi zao wakitaja klabu 10 bora, Simba ndio kwa nafasi ya 5.
Turudi kwenye mchezo Shabani, kwa kumalizia. Nafasi nyingi mlizitengeneza na tuliyazungumza baada ya mchezo kumalizika. Mnakwenda ugenini, katika zile nafasi ambazo mlishindwa kutumia katika ardhi ya nyumbani, ugenini unadhani inaweza ikawa ni rahisi kufanya yale ambayo mliweza kuyafanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na mkashindwa kugeuza zile nafasi kuwa mabao ambayo yangewatengenezea nafasi nzuri zaidi?
Ufundi uliokuwa bora, ina mwalimu bora, benchi yuko vizuri, kaona tatizo, kaona wapi kakosea. Unapokosea na ndo unajifunza.
Usipokosea huwezi kujifunza, utajiona unafanya vizuri. Kwa hiyo timu yetu ilifanya makosa, tumekosa nafasi nyingi, lakini tutarekebisha na Misri tutapata matokeo. Na sio Misri matokeo, tushapata nje ya Tanzania matokeo, sio chini ya mechi moja au mbili. Mechi nyingi tunapata matokeo. Nadhani hamna klabu yoyote Afrika iliyofanya comeback kama klabu ya Simba. Klabu zote Afrika hamna alofanya comeback kubwa kama klabu ya Simba. Hata kama wengine kipindi hiko walikuwa hawajazaliwa, lakini historia kama wanaosema hawa wanaojiita Yanga na sisi tunayo. Tulipigwa goli 4 hapa na Mufulira Wanderers ya Zambia. Tukaenda kumshangaza Rais Kaunda nyumbani kwake tukampiga goli 5-0. Comeback ile hamna Afrika. Mtu yoyote hajawahi kuifanya zaidi ya klabu kubwa kama klabu ya Simba. Kwa hiyo hata hili la National Ahly katupiga goli 1, tutafanya comeback Misri. Tutamfanya kitu kimoja sana Mwarabu hapo, hamna mtu. Wale wasiojielewa ndo watashangaa comeback, lakini kwa watu wa klabu ya Simba najua comeback ya klabu ya Simba ina uwezo wa kufanya, kwa sababu tuna historia ya kufanya comeback katika nchi zote za Afrika. Hamna klabu yoyote iliyofanya comeback kama klabu ya Simba. Uweze kupigwa 4 bila nyumbani kwako, alafu unaenda ugenini mbele ya president wa nchi unapiga goli 5-0. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Kesho nchi ya Tanzania ipendeze kwa jezi nyeupe na nyekundu. Ukifika wakati watu wafuturu kwa amani, wakae kwenye TV waangalie trailer ya Ondo Sister saa 3, saa 5 kamili waangalie picha ya Komando ya Arnold Schwarzenegger ya Jeni. Ndio inachezwa saa 5.
Simba atakuwa anafanya kwa
Simba anaua vibaya mno, mimi nakwambia mjomba. Na kesho mechi ikiisha, mimi nakesha, we njoo hapa utakuta shughuli yangu na nishaandaa kila kitu.
Shabani.
Hata kama Ramadhani Mwenyezi Mungu atatusamehe kidogo, lakini Kigoma lazima kiwake hata saa 7 tunacheza. Kwa hiyo tunajiamini kwa kifua juu na hatuna pressure na hilo. Tunamuondoa kesho National.
Kama umeikatia tamaa Simba Sports, si kwa Shabani Mpira Pesa, yeye bado ana matumaini na safari anaiona kabisa. Dakika 90 kesho zitakwenda kutamatika na Simba Sports ikiwa hatua ya nusu fainali. Wacha tusubiri na kuona dakika 90 ni kipi ambacho zitakwenda kuamua. Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba Sports, wanachama ambao wanasubiri kwa hamu kushuhudia zile 90 nini zinakwenda kufanya maamuzi kwa Simba au ni kwa Al Ahly?
Wasikate tamaa, wamuombe Mungu. Kila mtu anamwomba Mungu, lakini Mungu kuna siku inakuwa upande wako, kama juzi ilivyokuwa upande wa Waarabu. Tuliomba wote, lakini Mwarabu Mungu juzi alikuwa upande wao. Ardhi ya Misri Mungu yuko upande wa klabu ya Simba. Ardhi ya Tanzania Mungu alikuwa upande wa National Ahly. Kwa hiyo ardhi ya Misri mbele ya mafarao, Mwenyezi Mungu yuko upande wa Simba. Tumuombe Mungu, tuache maneno, tuachane na porojo, tuache maneno ya watu wanaotengeneza pembeni kwamba sijui ametengeneza maneno ya kutunyima usafiri. Simba tuna shida usafiri. Kule ndio kucheza klabu ya Simba, sio anacheza mashabiki. Simba ndo wanacheza, timu imeenda ikiwa salama chini ya viongozi wetu. Wamewafanyia utafiti wa hoteli mzuri, wamesafiri na usafiri uliokuwa bora. Tumeona timu yetu imesafiri ikiwa ina morali kubwa. Sisi mashabiki kazi yetu kama mshabiki wa 12, mechi ya Benjamin Mkapa tuliingia uwanjani kwa gharama zetu, tuliipa support timu yetu, lakini Mungu hakuwa upande wetu. Mechi hii kila Muislamu, kila Mkristo, kila mwenye imani yake akae chini amuombe Mungu wake, aiombee timu yake ya Simba Sports Club tuweze kufanyikiwa. Na inshallah kama ardhi ya Tanzania Mwarabu alikubaliwa dua zake akafanyikiwa kupata matokeo, sisi tukapata matokeo. Inshallah ndani ya Cairo Simba tutapata matokeo, Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu.
Mwenyezi Mungu awe nanyi na awaongoze kwenye safari yenu ya matumaini ya 90 dakika nini zitakwenda kuamuliwa International Cairo. Hii ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib. Nikutakia wakati mwema.